Ujasiliamali ni shughuli yoyote iliyo halali inayoweza kumwingizia mtu kipato nje ya mfumo rasmi. Na neno rasmi ndilo linalomtofautisha mjasiriamali na mfanyabiashara. Kabla sijaendelea, kutokana na mahitaji mengi ya wadau, imetulazimu kuanzisha mfumo mpya wa mafunzo kuhusu ufugaji kwa njia ya WhatsApp, ambapo yatafanyika kila Jumatatu mpaka Jumapili kwa muda wa siku 7. Kama utahitaji kujikamili taarifa za muamala na namba yako ya WhatsApp kwenye namba hiyo. Baada ya hapo utaungwa na kupewa maelekezo ya namna ya kuanza darasa. Faida utakazozipata baada ya kupata mafunzo ni ushauri wa kitaalamu katika ufugaji wako endapo utauhitaji. Karibu. Naamini utakubaliana na mimi kuwa ni kazi chache sana ambazo watu wameajiriwa zikawa zinawalipa vizuri. Najua unanielewa nikisema zinawalipa vizuri. Hapa ni zaidi ya kununua nguo za kuvaa, kubadilisha mlo wa kila siku na hata kupeleka wanafamilia au wewe mwenyewe hospitali endapo ikitokea ukaugua. Hapa namaanisha na naongelea maisha bora na sio bora maisha. Zipo shughuli nyingi za kufanya endapo umeajiriwa, ila zingine zitakuletea manufaa na nyingine hazitokuletea manufaa kabisa. Kwa mfano, hauwezi kufungua duka la kuuza bidhaa za matumizi ya nyumbani huku ukiwa umeajiriwa. Hapa lazima utaangukia pua tu. Kwani biashara yako ni lazima wewe mwenyewe ucheze nafasi kuu katika biashara hiyo ili uweze kuiona faida. Japo inaweza kutokea ukasaidiwa na ndugu, jamaa au mfanyakazi, ila hauwezi kumtegemea anayekusaidia akufanyie kwa 100%. Inaweza ikawezekana, ila uwezekano ni asilimia chache sana. Ukizingatia bidhaa hizo huwa zinahitajika wakati wewe haupo eneo husika, yaani wakati wewe upo kazini. Kwa mfano, mtumishi wa serikali saa 1:30 anatakiwa awe kazini na kurudi ni saa 9:30 mpaka saa 12 jioni. Na ubaya wa biashara kama hiyo, mteja akija akakuta pamefungwa, usitegemee kama atarudi tena. Na hapo ndipo mwanzo wa biashara yako kuanza kusuasua. Ukiacha hilo, bado haujalipa gharama za umeme, fremu, mlinzi na wengine wengi watakaokuwa wanasubiria mnyororo wa thamani ulioutengeneza wewe ili uweze kuwahudumia kuku wako. Ni lazima kwanza ujue uwiano wa ulishaji wa chakula cha kuku kulingana na aina ya kuku pamoja na umri wao. Hii pia ni lazima ujue ratiba za chanjo na dawa za minyoo. Itapendeza zaidi kama ratiba zako zote za chanjo utazielekeza siku za weekend, maana naamini siku za weekend wewe huwa unakuwa free, muda huo hauendi kazini. Hakikisha kila siku asubuhi umeingia ndani ya banda wakati kuku wakiwa wanakula. Na kama unawalisha wewe mwenyewe itakusaidia zaidi, kwani utakuwa unaingia kwenye mabanda wewe mwenyewe. Ila kama utakuwa kuna mtu anahudumia, basi wakati kuku wanakula, nenda kawaone jinsi wanavyokula. Hii itakusaidia kujua kuku wagonjwa na kuwaanzishia dawa. Hakikisha kila siku jioni unawaona kuku wako kabla hawajaenda kulala. Kila siku saa 11 ni lazima uwe umeamka, maana huo ndio muda ambao utaanza kuwahudumia kuku wako, na kufikia saa 12 utakuwa tayari umemaliza na kujiandaa kwenda kazini. Na kwa ufafanuzi wa hapa ni kwamba Kwa kuku saa 11 anaweza kuhudumiwa, ila saa 10 hapana. Kwani saa 10 ndo yai bado linakuwa liko njiani kuelekea kwenye utagaji, na saa 10 kuku huwa bado anatakiwa awe amelala. Kwa kuzingatia hayo, utaweza kufuga vizuri hata kama ukiwapimia chakula mara moja na kuwapa chakula hicho cha siku nzima, kutakuwa hakuna shida. Watakula na ukirudi utawaona wanaendelea vizuri. Ila kama kazi yako ikifikia saa 9:30 unatoka, unaweza gawanya chakula mara mbili, yaani asubuhi wape robo tatu na saa 10 wape robo iliyobaki. Kwa wakazi wa mijini ambapo kuna changamoto ya foleni pamoja na wale ambao wanachelewa kutoka makazini, maana kazi zinatofautiana, unaweza kuwapa asubuhi pekee. Ila kwa watu wenye changamoto hizo hapo juu nilizozielezea, fikiria kuhusu kufugia kwenye cages. Hii itakuwa na manufaa makubwa zaidi kwako. Na hii ni kwa kuku watagaji, mfano layers, ila kwa hawa wengine haina haja. Hebu tuziangalie faida za wewe mwajiriwa kufuga kuku. Kwanza, kuku ukifuata maelekezo niliyokupa na utakayojifunza kupitia Kuku Village hawatakusumbua. Hata kama usipokuwepo nyumbani, bado kuku wako atauzika muda ukifika. Kwani ni tofauti na duka, maana usipokuwepo hakuna biashara hapo. Ufugaji wa kuku ni rahisi kucontrol mauzo. Hii inamaanisha unaweza kuamua kuuza kuku wako kipindi fulani utakapokuwa tayari kuwauza. Kwa upande wa mayai, wateja wako unaweza waandalia utaratibu ambao saa fulani au siku fulani ndo utayauza mayai. Hivyo wakazoea na kuamua kufuata utaratibu huo. Utakapouza kuku au mayai kwa wakati mmoja, faida itaonekana. Hivyo kuitumia faida hiyo kufanyia maendeleo. Hutogombana na bosi wako kwa kushindwa kutimiza majukumu ya kazini kwako, kwani muda wa kazini utakuwepo kazini na muda wa kushughulikia kuku wako utakuwepo nyumbani unashughulikia kuku wako. Ni hayo pamoja na faida nyingine kemkem. Bila shaka naamini umepata elimu bora kabisa na ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa Kuku Village. Na kwa kulitambua hilo, hebu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe iliyoko hapo chini, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia Kuku Village. Kwa maswali, maoni au shauri, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani Kuku Village ni zaidi ya.